Kitaifa ambao ulikamilishwa Novemba baada ya kukaliwa kuanzia Oktoba tarehe 22. Kwa hiyo usahihishaji wa mitihani ulikamilika, matokeo ya mitihani yametolewa, lakini kuna hisia kinzani. Kwa wale waliofanya vyema tutajua baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tunajua tayari kwa wale ambao matokeo yao yana hatihati na kwa wale ambao matokeo yao hawatayapata kamwe. Brenda Wanga tufahamishe mengi kuhusiana na taarifa hizi. Naamini palikuwa na wadau wa elimu wengine walifika pale, wamepokeaje kuhusiana na idadi hii? Tusianze na matokeo mema, idadi hii ya udanganyifu katika mtihani, tunagonga ndipo ama bado hatujapata suluhu?
Naam, Rashid, jinsi ulivyosema ni kwamba takriban wanafunzi 840 hawatapata matokeo yao ya mtihani wa KCSE ambayo yametolewa sasa hivi na waziri wa elimu Julius Migos, ambaye anasema kwamba visa hivyo vilitokea katika mtihani uliopita. Vile vile kuna wanafunzi wengine ambao bado watasubiri kwa takriban siku 20 hivi ili wapate kujua kwamba iwapo matokeo yao watapata matokeo yao baada ya uchunguzi, kwa vile wamekuwa miongoni mwa wale ambao wanashukiwa kuwa walishiriki katika visa vya udanganyifu. Vile vile kuna walimu na wasimamizi wa mitihani hii ambayo pia vile vile walijishughulisha na visa vya uhalifu na ambao sasa hivi wanachukuliwa hatua ya sheria. Ni visa ambavyo waziri amesema vimetia doa katika mtihani uliofanywa mwaka uliopita, lakini mengi na hayo ni kwamba wengi ambao walifanya mtihani hiyo zaidi ya wanafunzi 960,000 wanasubiri sasa kwenda katika internet kupata matokeo yao ambayo wameambiwa kwamba watapata kuanzia sasa hivi. Tumeweza kuongea na baadhi tu ya washikadau katika sekta ya elimu ambao wamefika hapa kupokea matokeo haya, na wanasema kwamba ni jambo ambalo linasikitisha na jambo ambalo serikali na vile vile walimu, wanafunzi na washikadau wote wa elimu wanafaa kuliangazia ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapofanya mitihani yao wote wanapata matokeo bila visa vya udanganyifu ambavyo kwa sasa vinatia wasiwasi, haswa kwa wale ambao walikuwa labda wanasubiri baada ya matangazo haya wataweza kupata majibu ama kupata matokeo ya mitihani yao, lakini kwa hivi sasa watabaki katika hali ya sitofahamu, wengine wakisubiri kuona iwapo baada ya hizo siku 20 watapata matokeo, ama vile vile wengine hao 840 wakingojea kujua hatma yao itakuwa ipi. Vile vile Rashid, waziri amesema kwamba kuanzia mwaka huu kutakuwa na mtihani mwingine wa KCSE ambao utakuwa unafanywa katikati ya mwaka. Mtihani huu utawapa wale ambao labda hawangeweza kufanya mtihani mwaka uliopita kwa sababu nyingi zile, ikiwamo vile labda mtu mwanafunzi apate ugonjwa wakati wa mtihani na akose kufanya mtihani. Mtihani huu ambao utafanywa katikati ya mwaka utawapa fursa ya kupata nafasi ya kufanya mtihani na kupata vyeti vya masomo ya grade, vyeti vya KCSE. Ni baadhi tu mambo ambayo waziri amesema ambayo yanazidi katika mabadiliko katika sekta ya elimu, vile vile akisema kwamba watafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba wale ambao wana ulemavu vile vile wanapata vifaa vya kutosha kufanya mitihani hii ya KCSE, akitukumbusha vile vile kwamba huu ndio mtihani wa tatu wa mwisho ambao utakamilisha mfumo wa 844, akisema kwamba kufikia sasa sekta ya elimu ama wizara ya elimu imeweza kufanya mipito katika CBC kuanzia PPE kuja katika shule ya msingi na vile vile junior secondary. Hivi sasa tumeanza tunaelekea kuanza senior secondary, ambapo anasema kuanzia mwaka ujao watakuwa wamekamilisha mpito huu na vile vile wakikamilisha awamu ya 844. Rashid, hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa, lakini cha muhimu ni kwamba kuanzia sasa wanafunzi ambao walifanya mitihani hiyo wanaweza kupata matokeo yao kutoka kwenye tovuti ya KNEC. Rashid?
Naam, shukran sana Brenda. Nafikiri kwamba zamani ilikuwa tunasubiri kuweza kujua muda mchache utakaopita tuweze kujua ni shule ipi ilifanya vyema. Walimu labda pengine katika wale waliokuwepo hapo ndani, baadhi walioalikwa, umepata mwelekeo, taswira ya kwamba unajua ni wapi huenda watu walifanya vyema, ama hii inasubiri mpaka watu waingie katika mtandao?
Naam, Rashid, hapo awali miaka kadhaa iliyopita, wakati ambapo matokeo yalikuwa yakitangazwa, waziri ambaye alikuwa akisimamia shughuli hiyo alikuwa akiarifu nchi kwamba mtoto fulani kutoka shule fulani ndiye amekuwa wa kwanza, shule fulani ndiyo imefanya vyema katika mtihani huu. Lakini mabadiliko yalipokuja ni kwamba lazima matokeo yatumwe kwenye mitandao, kisha kila shule iweze kujua matokeo yake ni yapi. Baada ya hapo ndipo, baada ya masaa kadhaa labda ndio tunaweza kujua kwamba ni mwanafunzi yupi aliyepata alama za juu zaidi. Lakini tunafahamu kwamba katika mtihani wa KCSE ulioisha zaidi ya wanafunzi 1600 waliweza kupata alama ya A. Kwa hivyo tutakuwa tukisubiri kujua ni nani kati ya hao 1600 ambaye alipata zile pointi nyingi kabisa za kumwezesha kuwa mwanafunzi bora nchini. Rashid.
Naam, shukran sana Brenda Wanga kuweza kutupa maelezo. Najua sasa hivi pia wataka uchukue muda angalau upitie pitie katika mtandao uweze kujua ni vipi wale ndugu jamaa na marafiki wamefanyaje katika mtihani huo wa kitaifa na matokeo yao, na baadaye tutakuwa tunarudi kwako endapo utakuwa pata taarifa kuhusiana na baadhi ya walimu, kuhusiana na baadhi ya wanafunzi, ili kujua hasa ni wapi waliofanya vyema zaidi na wapi ambao matokeo yao yameweza kufutiliwa mbali. Yote tutayajua wakati Wakenya wanakimbilia katika ule mtandao wa KNEC ili kupata kujua mbivu na mbichi. Na mturudi hapa studioni tuweze kuyazungumzia haya, na nafikiri kwanza nitaanza moja kwa moja.